Poleni sana wakulima mnaokutana na kadhia hiyo ya ndege hao. Katika taarifa nyingine, wanafunzi wa shule ya msingi Nyasubi iliyopo kata Mkolani jijini Mwanza wanakabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa pamoja na madawati, hali inayochangia wanafunzi hao kusoma kwa zamu. Tuungane na Grace Mbise kupata taarifa zaidi.
Ukosefu wa vyumba hivyo umeibua uongozi wa FSA Mkolani Saccos kutoa mifuko ya saruji kusaidia ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa vinavyojengwa kwa nguvu ya wananchi ili kupunguza msongamano wa wanafunzi katika darasa moja na zamu za kusoma.
Tumeamua kuwaunga mkono wanachama ambao tunajua ni watoto wa wanachama wa FSA Mkolani waweze kupata nafasi nzuri ya miundombinu katika kujisomea na ufundishaji. Kwa hiyo tumeleta mifuko 20 ambayo itasaidia katika msingi wa madarasa.
Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, diwani wa kata ya Mkolani Dionis Salala pamoja na katibu wa CCM kata hiyo Ludovic Celestini, mbali na kushukuru, lakini wanabainisha hali halisi ya shule hiyo pamoja na shule nyingine zilizopo katika kata hiyo.
Vyumba vilivyopo ni 9. Kati ya vyumba 9 vyenye madawati ni vyumba vitatu. Kwa hiyo ukiacha ile chumba cha chekechea ambacho wao wanapaswa kukaa chini.
Bado Nyasubi imekuwa na hitaji kubwa sana la vyumba vya madarasa, la watoto wamekuwa ni wengi zaidi, kwa sababu ni mitaa takriban mitano au sita inayotumia shule hii.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyasubi Amri Hamisi pamoja na wanafunzi wa shule hii wanaeleza changamoto ya vyumba vya madarasa inavyowalazimu kusoma kwa zamu.
Nina watoto 2166 na madarasa 9 tu yanayotumika na moja la 10 wanatumia walimu. Umeona? Lakini pia nina hawa watoto hawa 90% wanakaa chini. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Maana yake kuna shida ya madawati pamoja na vyumba vya madarasa.
Wanaofaidi ni wa asubuhi, kwa sababu wenyewe wanasoma mpaka saa 6, wanapata na mapumziko, lakini wanaosoma kuanzia saa 6 mpaka saa 11 hawafaidi, kwa sababu wenyewe mwalimu akitoka anaingia mwalimu mwingine.
Wa saa 6 mpaka saa 11 yule anakuwa amesoma muda mdogo, na mwanafunzi akirudi nyumbani usiku, mzazi lazima afoke. Kwa nini walimu wenu warudishe nyumbani usiku?
Hata hivyo, serikali imetoa shilingi milioni 40 kuongeza ujenzi wa vyumba vingine viwili vya madarasa na kufanya idadi ya vyumba vinavyojengwa kwa mwaka huu kuwa 4, ambapo baada ya kukamilika kwake kutaifanya shule hii kuwa na vyumba 13 vya madarasa. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Shukran Grace kwa taarifa hiyo mtazamaji, na tunahitimisha habari za kitaifa mpaka kufikia hapo. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na taarifa yetu ya habari. Endelea kuitazama Star TV habari.